Viongozi wa Jumuia ya Kiuchumi ya Mataifa ya Asia na Pacific APEC wameanza kuwasili katika mji wa Port Moresby kisiwani Papua New Guinea kwa mkutano wa siku 2 ambao Rais wa Marekani Donald Trump hatahudhuria kutokana hasa na mvutano wake wa kibiashara na China. Rais wa China Xi Jinping aliwasili tangu jana kuanza ziara rasmi ya siku 2 ya kwanza kufanywa na kiongozi wa China nchini humo. Kiongozi huyo alitangaza misaada mbalimbali kwa nchi hiyo ikiwa ni pamoja na kufungua barabara kuu iliyofadhiliwa na China. Alitangaza pia msaada kwa nchi za Asia katika kile wachambuzi wanaeleza ni juhudi za China kuchukua nafasi ya Marekani kutokana na sera za Rais Trump kujiondoa kutoka mikataba ya kimataifa. Rais Xi ameahidi msaada mkubwa kwa Papua New Guinea, taifa maskini kabisa katika kanda hiyo ya kusini mashariki mwa Asia, na alikutana na viongozi wa biashara wa visiwa vya bahari ya Pacific hapo jana. Mawaziri wa biashara wa APEC wamekuwa wakikutana kabla ya mkutano wa viongozi kesho na wameshindwa kufikia makubaliano juu ya tangazo la pamoja kutokana na mvutano juu ya mageuzi katika shirika la kibiashara duniani. Kulingana na ajenda ya mkutano, mazungumzo yatazingatia juu ya upanuzi wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda na kuimarisha miundombinu ya kidijitali.